Kwa mfano watu wameishi wakisema Ruto must go. Na hiyo go ndio mnamsaidia, he must go. Yaani anaendelea kusonga. Alianza na mwaka ya kwanza amesonga mpaka ako ya ngapi? Na wewe nikisema hivyo watu wanasema huyu anaambia Ruto Ruto ako upende usipende amekuwa president wangapi? Wangapi? Ujibu sijibu, president ni wangapi? Hata huyo mwingine akiingia ni wangapi? So kwa hii miaka yenye huyu amekuwa, umepata baraka gani katika uongozi wake? Think about your head, na ujifanyie kitu. Kwa sababu hata wewe ndio kasongo wetu hapa. Wewe umetusumbua sana wewe kasongo wewe. Kama nuru mtu wa kwaya tunataka kufanya tu vitu bila tunataka. Ukituambia sasa father ametuambia nini? Mimi ndio father, wewe ni kwaya. Hakuna siku utaimbia hapa huko. So accept your position and do the best. Popote umewekwa, fanya kitu kizuri. Hata Raila kwa matanga yake mmesikia kwa akimuita mganga. Lakini wakati alikuwa mzima, mganga sijui nini. Kwa matanga kila mtu ameogopa, naweza kumuita mganga ni nyonga. So Mungu awabariki. Marehemu wote wana sifa mzuri, hata wakuwa walikuwa wabaya aje. Wana sifa mzuri, lakini wewe ukikufa kama ulikuwa mbaya, nitakwambia. Siwezi kukuacha free. Mungu ni mwema. Siwezi kukuacha free. Raila ameitwa majina mingi kwa hii dunia, mganga, Ogwambo, sijui Nyundo, Jagomu. Lakini saa hii amerudi kwa Muumba. Hiyo majina ilikuwa yenye. Anarudi kwa Muumba. Unajua kuna kitu moja Mungu anaweza hurumia Raila naye. Alikuwa na moyo wa kupatana na adui yake. Wala alipingana nao, aliwasalimia. Handshake, shake. Kaa tu nayo, hata wewe utaenda. Kaa tu nayo, utaenda. Mpaka yeye mwenyewe pia amefanya nini? Lakini amekuwa mtu wa tano kulalia penye alikuwa anataka kulala na wakuweka yeye hapo. Amekuwa watano in case hujui historia. Mtu wa kwanza Jomo Kenyatta, wa pili Moi, wa tatu kijana wa Malwa, wa nne Kibaki, wa tano Raila. Alafu huyu mkubwa wa wanajeshi alifurutwa pia na hiyo kitu. Lakini yeye hakupelekwa bungeni, Raila alienda huko. Tena akalala kama Moi, free free. So tuombe huyo mjamaa Mungu amsamehe kwa makosa yake kidogo kidogo, but I like of him one thing. Ya kusema Kenya ni kubwa kushinda Raila. Na wewe unasema unamheshimu Mungu na unatesa jirani yako. Maji chafu yenye umeosha kwa sufuria ya ugali unamwaga kwa mlango yake. Ukirudi kwa ploti umewekea muziki juu. Unajua huyo mtu mwenye mlango ya pili sio mfuasi wa Raila kwa mfano. Na unaweka wimbo Raila TBM TBM. What? Kichwa yako ni mzuri. Ama huyu mtu mwenye yako mlango next apende Gachagua, na unaweka hapo Gachagua one term, two term. What? Wewe ni jirani wa aina gani? Mrudi huko nyumbani muishi kwa ama. Na wewe wakati unaleta kierere hapa unajua kanisa ni kubwa kukuliko. Wakati unaleta kierere hapa unajua huyu mwenye yako kwa msalaba ni mkubwa kukuliko. If at all is a son of God and he died for us, Raila left his ambition for presidency for the sake of peace in the nation. Na wewe si uache hii kiburi uko nayo na uishi na bibi ya kijana kwa amani. Nyinyi wewe bibi ya kijana na mama mkwe, you are all foreigners in that home. Mliolewa hapa. Ama uelewi? So kama Raila amesalamiana na hao watu wote akaleta amani, hata leo kwa heshima ya Raila, enda leo usalamie bibi ya kijana mwenye ulimroga. Asai ama na saa tu watoto akili punguani. Mungu ni mwema. Sana sana hawa nani huwa ananyoa mtoto akisaliwa? Hao mashangazi hao. Na hao watairishaji. Washangazi na watairishaji. Mtu anakunyolea tu mtoto, mtoto anakuwa masiwa mara. Mwingine anatairi mtoto, aoi, akuifata, ako tu. Maembe kamili. Mungu ni mwema.
So Mungu awape neema. So tafadhali unaporudi kazini, pea watu amani. Unaporudi kazini, pea watu nini? Amani. Familia, pea watu amani. Na ndio maana Yesu anauliza, lakini mwana wa mtu atakapokuja, je, atapata imani duniani? Supposing Jesus can come now, atapata imani gani hapa? Labda makuti ako na kifungu kwa kiuno, chapati zenye zilipikwa Ijumaa amefungia kwa kabati, yeye ndiye anagawagawa. Hali ya maisha ni ngumu ngumu, kila mtu moja moja. Mwanamke akienda kupika chakula anachunguza, punguza hii maji ifika hapa, punguza. Na sasa makuti anaweza anguka hapa, tupeleke moja tena, vifunguzi ende moja tena, zirudi zifungue kabati. Hapana, peana hewa kwa nyumba. Mungu ni mwema. Unapata mtu ameseka kama hao, mikono iko hivi, na ndiye anataka kupimia mama maziwa. So mama maziwa karibu nusu inamwagika wapi? Chini. Hako hivi anapima sukari yote inaenda wapi? My friend, let learn, give people, pea watu hewa. Hii Mission Sunday, please be an agent of preaching good manners wherever you are walking. Alafu jambo lingine tunaambiwa, imani ni kama betri ya simu. Betri ya simu tukiwacha kuweka charge inazima na hata inapotesha ile nguvu ya kukaa na moto. So wewe kama Mkristo, moyo wako ni betri ambayo inahitaji sala, betri ambayo inahitaji mafunzo, betri ambayo inahitaji hata kwenda kwenye pilgrims. You have to move to feed yourself. So that ukisimama hapa ukuwe Mkristo mzuri. Na ndio maana kuna Wakristo hawajawahi kukua kwa imani kwa sababu wanakaa kama ng'ombe yenye imefungwa kwa miti. Hiyo ng'ombe imekula nyasi imemaliza, lakini haiwezi songa kwa nyasi hiyo mbele kwa sababu kamba inaizuia kusonga. Some of us are static because we have not cut off the chains of bitterness. Tuko na machungu na tuko na moyo wa kutaka kulipiza kisasi. Ndio maana Mungu hawezi kutubariki kwa sababu utanyanyasa watu wake. Ndio maana amekuweka tu hapo. Unanunua kuku za kutaka mayai, sinataka siku ya kwanza. Unauza, unaanza kusema hapa nimeomoka. Siku ya pili Mungu analeta mtu wa boda boda usiku, anabeba kuku sote. Ama duka yako tu ndio inabomoleanga peke yake town, kwa sababu unaringia watu. Yaani ukipita hivi, ona vile kunatembea. Punguza maringo. Hii wimbo mtu alimba, dunia tunapita, kila kitu, hakuna kila kitu itabakia. Huyo mtu alikosea sana. Kila kitu kitakufuata. Na ndio maana Wavinya Ndeti alisema yaliyo muhimu, yaliyo ndwele yasipite. Yesu atakuuliza hivi, nilikuwa mgonjwa hukuja kuniona, nilikuwa mfungwa hukunitembelea, nilikuwa masikini hukunisaidia, nilikuwa na kiu hukunipa maji. Hayo ni yaliyopita. So yaliyopita yasipite na baraka yako. Mungu ni mwema. Don't just live aimlessly. Ukisema yaliyopita si ni ndwele. Hata ndugu yetu Raila, Mungu ampe pumziko la amani, alisumbua baba yake. Baba yake akamwambia, utakuwa utakaribia tu, hatutaipata. Na wewe? Hey, amekataa kunisaidia. Na hiyo pesa isimsaidie. Ndio maana unapiga haso fili fili fili. Mdomo ya nani? Ya msasi. Ndio maana ulipewa onyo, heshimu baba upate miaka mingi. Na leo kanisa limesema tuchangie Mission Sunday, sisi ndio baba. Na sasa tuheshimu, sio kutuletea kobole. Mission Sunday ni siku ngapi kwa mwaka? Do the best. Na ndio maana huyu mwanamke alijaza imani yake kila siku, hakukosa kusimama kwa mlango wa mtu kuomba. Lazaro pia hakukosa kwa geti ya tajiri akikula. He was there. Ndio maana alizawadiwa kwa kuwa mwaminifu katika kuteseka. Na wewe katika mateso yako umezunguka waganga wangapi? Kunajua kwa hii kanisa kuna watu walienda Loliondo.
Waka hapa Loliondo. Kuna watu wameenda hapa ng'ambo, pokea nyota, pokea nyota, nyota, nyota. Kuna wengine wameenda huko Kisii, Suneka, nyuma nyuma, mbele mbele, kando kando, kaa chini. Na Yesu anasema mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu hata apenyi. Hiyo biashara yako umejaza madawa ya kienyeji, ndio maana isongi. Baraka zikikuja haziendani na uganga, haziendani na uganga. Niko na mama mmoja anafanya kazi Machakos, toka Machungwa. Huyu mama akiwa kazini mgonjwa kabisa, hata akaambiwa nyumbani, enda enda ukae nyumbani ungojee kufa. So baba yake akaniita akaniambia, "Father, mtoto ni mgonjwa." Nikamwambia, mzee, mimi sio mwombaji, lakini nataka kubariki maji ya baraka, akunywe ingine ingine aoke. Akisema kwa sababu tunasali popote, nataka mchanganyiko wa chumvi na maji ufukuzie mbali upinzani wa nini? Wa adui. Nikamwambia mama, chukua hii maji uende unyunyuzie kwa biashara yako. Akinyunyuzia biashara anapata kanyoka kamekufa, kesho ingine chura. Baadaye huyu mwenye alikuwa jirani yake mwanamroga akatoka hapo haraka, akaona ni kama nguvu ya Mungu imekuwa mingi. Huyo mama saizi ni mzima, hana ugonjwa. Na ruchawi lenye runaroga watu sokoni rundo. Akiamka asubuhi ananyunyuzia machifu kwa nani wasiende, wakuja tu kwangu. Wamekuja lakini usongi. Na huyu mwenye anauza tu runyanya ametoka runyanya kwa duka supermarket, no. Ameenda saizi Australia anakula soft soft. Na wewe hapo anakula tu kwa kuangalia, yaani wewe ameendaje? Ameendaje? Ni kwa neema za Mungu. Mungu ni mwema. So in the same way, when we pray continuously, we stay connected with the power source, who is God. So tunapoomba kila siku tunajichaji, tunakuwa connected na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nitakalo jiulize, how often do we charge your phone? Kila saa unataka kukiamuka unaangalia missed call. Lakini ukiamuka usiku ukumbuki kusali. Kwa mfano kama uko na rosari hapa, inua juu. Kama uko na haya hapa, sitaki yenye kwa gari yangu ndio hii, yako iko wapi? Where is yours? Lakini uko na simu kwa kanisa. Unaweza hata toka nje useme niko kwa kanisa, usipike. Kwa mfano sasa hata bishop akinipigia simu sasa, ajui niko kanisani. Sita nikikosa kushika simu yake sitakuwa nimemdisobey. I am in the church and God is speaking than bishop kwa mbali, kwa sababu ndiye amempea hewa na akanipea nini? Hewa. Na wewe tuko kwa misa. Hey, ngoja kwanza nitakupigia. Kwani hiyo simu ikikaa hivyo itakuwa imekufa? Whom do you respect? Jifunze kusali na huyu mama, jaza roho yako imani na matumaini. Na ndio maana unatakana ujiulize, do you charge your soul as much as you charge your phone? Alafu tukuja kwa hiyo simu yako. Hiyo simu yako iko na apps mingi, WhatsApp, YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, sijui na hiyo yote yenye mko nayo. Hizi apps za kanisa ni ngapi huko ndani? Tuko na apps ya CWA, you are not a member. Tuko na app ya choir, you are not a member. Tuko na app ya CMA, you are not a member. App ya youth, you are not a member. Legion of Mary, not a member. Sacred Heart, not a member. Lakini simu yako imejaa apps nyingi. Uko na accounts kila mahali. Lakini hauna account ya imani. Ndio hiyo wametengeneza hapo sehemu ya watu kusali. Sijaona watu wamepiga magoti hapo kuomba. Nimeonanga tu watu huku wanasimama kupiga simu, kusimu, misa imechelewa, nani yako? Imechelewa. Sasa utadu. Mungu akusamee. Mungu ni mwema. So how popular are you in the matters of the church? Mambo ya mitandao, wewe ni popular kabisa, unapiga simu kwa TV, sijui wapi. Mimi ni Mkristo sugu kutoka Christ the King. Na hapa hupokei, hujafunga ndoa, umefunja nyumba za watu, umefunja watu mioyo. Mkristo sugu, sugu. Ndakano jiite ile wa Kikuyu, Mkristo nugu. Mungu ni so Mungu awape neema Tujifunze kuingia katika vikundi mbalimbali vya kanisa. Tujifunze kuwa wakarimu katika kazi ya kanisa. Kuna siku nilikuwa misa Buruburu phase 5. So father wa hapo alikuwa mbele yangu kwa kusoma huko Nyeri. Akaniambia, "Father, wewe enda misa asubuhi, but that church is full of generous people." So nikaenda. Baada ya misa mzee mmoja akanifuata sacristy. "Father, I want to bless you." Nikamwambia, "You want to bless me? Yes, how?" Akaniambia, "Father, I have a courage and I came here, I observed tairi zako zimezeeka." So mzee akanipea tairi nne, 4 new. Nikarudi kwa father nikamwambia, "Hizi tairi ni za gari yako ama yangu?" Wakaniambia, "Father, si nilikuambia Wakristo wanabariki watu. Hizo tairi ni zako." So siku yenye nilirudi kwa siku ya pili, huyo jamaa tena akaniangalia tofauti. "Father, I want to bless you." Akaniambia, "Tomorrow I want to go with you to the Holy Family Basilica." So kufika hapo tena akaninunulia vitu za kanisa. Akaniambia, "Father, ukiwa huko Kitale uniombee. Na wewe mai bariki, ukiona Tanga anatembea hapa ni mzee. Umai hata msaidia kumnunulia ile bakora ya wazee. Ama hata kumbadilishia miwani." Uko tu hapa, "Hey, mzee, Tanga, kasi mbele, kasi mbele." Mchoyo kama mawe. Hatumeita watu misa ya shukurani, huwezi kununulia katekist kiatu, nguo ya kasi, huwezi pea mapadri zawadi. Uko tu hapa, "Father, Sunday, tuonane." Kichwa maji. Jifunze kuwa kama huyo Msamaria aliyekurudi kwa Yesu kupeana nini? Shukurani. Wakati mna retire, kwa sababu hapa retirees ni wengi. Ni nini yenyu iko hapa tunaona yenye mliretire nayo? Hii speaker ni nyinyi mlinunua. Na mlipewa boom. Mnajua kuna watu walikufa kabla wa retire. Kuna watu walilewa wakafukuzwa kazi. Wewe umekaukia hapo mpaka umemaliza. Nini iko hapa yako? Hii stand ya mshumaa wewe ndio ulileta. Kapa fata hii kanisa ya mitume ni yetu. Nini yako iko hapa? Show me. Hii carpet sio wewe umeweka. Mungu ni mwema. Huku kustandi kwa inashikashika ukisonga songa huku sio wewe umeleta. Uko tu hapa. Wana macho lakini hawaoni. Wana masikio wanajisikiliza. So Mungu awape neema mfanye kazi kanisani. When you are talking about the mission, make sure the church is comfortable with all the needs that are needed. Angalia hiyo sura yako vile inakaa, inakaa kama ya Kristo. Mungu ni mwema. So ambia huyo jamaa mwenye yako na yeye karibu na wewe, umwambie hivi, "Najua unatesa watu, koma kutoka leo." Nataka kusikia sauti zikitoka ukusalimia mwenye yako na wewe, ndio mwambie, "Najua unatesa watu, koma kutoka leo." Na watu wenye unatesa wanamuomba nani? Mungu. So labda hata hizi taabu zinakupata ni matokeo ya sala za watu. Hii taabu na magonjwa imejaa kwa boma yako ni sala za watu. So please let people pray something positive about you to God. Tujiunge na vyama vyote vyenye viko kanisani, tusaidie kanisa kufanya kazi ya kueneza Injili. Tuwafikie wagonjwa, tuwafikie masikini, tuweze kuwafikia wenye njaa na wahitaji wa aina yoyote.